Malawi, Zambia, Sierra Leone ambaye anaingia baada ya masaa 2 kuanzia hivi sasa, Liberia, Somalia, Lesotho, Botswana. Lesotho anakuja mfalme mwenyewe. Botswana, Guinea Bissau, Kenya, Burundi, Mauritania, Congo Brazzaville, Madagascar, DRC Congo, Libya, Sudan, ile Sudan ya Khartoum, Ethiopia, Nigeria, Ghana, rais mpya yule aliyoapishwa juzi alikwenda Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango katika maadhimisho ya kuapishwa kwake, anakuja mwenyewe. Nayo ndio ile kujenga uhusiano, ameona kwamba kiongozi wetu amekwenda kwenye maapisho yake, naye amesema anakuja kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Na wengi wanakuja kwa sababu ya kiongozi, mwaliko wa kiongozi wetu, mbali ya wale wanaokuja kwa ajili ya majukwaa ama wageni wa benki hizo mbili ya dunia pamoja na benki ya Afrika. Anakuja pia Mheshimiwa Rais wa Djibouti, Rais wa Togo na Rais wa Gabon. Viongozi wengine watakaohudhuria ni makamu wa rais wa Gambia, makamu wa rais wa Benin, waziri mkuu wa Cote d'Ivoire. Kwa wale wanaopenda mpira wataijua nchi hii ikoje katika mpira. Waziri mkuu wa Uganda, Mheshimiwa waziri mkuu wa Sao Tome, visiwa vya Sao Tome na Principe, waziri mkuu wa Equatorial Guinea, Mheshimiwa naibu waziri mkuu wa ufalme wa Eswatini, naibu waziri mkuu wa Namibia. Najua Namibia walikuwa na uchaguzi hivi karibuni na wao wamepata rais mpya ambaye ni mwanamama mwanamke kwa mara ya kwanza na wao. Pia tunatarajia kuja kwa waheshimiwa mawaziri mbalimbali, nchi ambazo zitawakilishwa na mawaziri na manaibu waziri wakuu ni Afrika Kusini pamoja, ambaye pia ni waziri wa nishati. Wengine ni waziri wa nishati, viwanda na madini wa Tunisia, waziri kutoka Falme za Kiarabu, hapo wanamleta waziri wa mambo ya nje Falme za Kiarabu, waziri kutoka Rwanda, waziri wa nishati kutoka Morocco, waziri wa nishati kutoka Zimbabwe, pamoja na makamu wa katibu mkuu ama naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Amina Mohamed. Wengine ni rais wa Benki ya Afrika Dr. Akinwumi Adesina na rais wa Benki ya Dunia Ajay Banga. Taasisi hizo mbili zitawakilishwa na marais hao wawili wenyewe na Dr. Rajiv Shah ambaye ni rais wa Rockefeller Foundation. Utaona Rockefeller Foundation ni mojawapo pia ya wafadhili, lakini juu ya hao pia anakuja rais wa mambo ya mazingira duniani, rais wa COP29 kutoka Azerbaijan. Naomba kwa hayo machache, kwa mara nyingine tena niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, na mimi niko tayari kupokea maswali yenu kwa wale watakaokuwa na maswala kutaka kuniuliza.